Karibuni sana waandishi wa habari, karibuni sana Baraza la Sanaa la Taifa. Kipekee tumshukuru Mungu kuendelea kutupa uhai. Tumshukuru pia Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi yetu nzuri inaendelea kuwa na amani, na sisi wenye sanaa na wadau wa sanaa wote tunashuhudia hili kwa vitendo. Lakini kipekee tumshukuru sana waziri wetu Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, pamoja na naibu waziri Mwana FA, lakini katibu wetu Gerson Msigwa. Wote hawa wanaendelea kuiongoza wizara vizuri, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na leo hii tunaleta kwenu muwajulishe Watanzania kupitia vyombo hivi vya habari kwamba sasa tunakwenda kuanzisha tamasha la muziki wa dansi Tanzania. Tamasha la muziki wa dansi Tanzania. Hizi bendi tutakazoweza kuziomba zishiriki, tunategemea hawataiangusha serikali yao. Lakini pia wajivunie kwamba serikali bado iko nao, inatambua mchango ambao wameendelea kuufanya. Na sisi hivyo hivyo kama Baraza la Sanaa Taifa tunataka tuunge mkono na juhudi ambazo bendi zetu zinafanya. Tunategemea mfano kuwa na bendi ya Msondo Ngoma, Msondo Ngoma Music Band. Hawa ni wataalamu, lakini ukiwataja Msondo Ngoma huwezi kukosa kuwataja Sikinde Mlimani Park. Hizi ni bendi kongwe na tunategemea zitaitikia mwito huu, lakini pia na bendi zingine Twanga Pepeta tunategemea nao wawepo. Tuna Tukuyu Star, I mean Tukuyu Sound tunategemea wawepo, lakini wana Paselepa JWTZ Mwenge Jazz nao wawepo, lakini tunategemea kuwa na Bogos Musical, nao nadhani watatusikia na kusema bwana, baraza lenu la sanaa linatambua kwamba na ninyi sasa mnaingia kwenye viwango vikubwa, viwango vya juu. Lakini tuna FM Academia, hawa kwenye mabano wanaweza ukawaita pacho. Unajua tena bendi zetu zina mambo yake. Lakini tuna bendi moja pia inafanya vizuri sana, inaitwa Mjengoni Classic Band kutoka kule Arusha. Lakini tunategemea kuwa na Nyuki, bendi ya Nyuki kutoka kule Zanzibar. Lakini tunategemea kuwa na Malaika Band. Hapa nyinyi mnamjua nguli, mshindi, mwimbaji mahiri kabisa wa muziki wa dansi, ndugu yangu Bela, nafikiri atakuwa ananisikia kitu kama hicho. Lakini tuko na kina Speedoch. Speedoch nao tunataka wawepo. Lakini Magwiji Tanzania One Theater nao pia wawepo kwenye jambo kama hili. Kwa hiyo na bendi nyingine nyingi ambazo tutazialika. Tutegemea kuwa na bendi hata zaidi ya 20, lakini lengo letu tarehe 1 mwezi wa pili 2025 muziki wa udansi upate heshima yake, upate hadhi yake pale Leaders Club. Ratiba kamili tutatoa, lakini tunafahamu bendi zetu kuanzia mida ya saa 1 tamasha litafunguliwa, lakini pia kabla ya saa 1 tutakuwa na maonesho mbalimbali, wajasiriamali mbalimbali, watu watafanya nyama choma pale, kutakuwa na sanaa za maonesho zingine ya ufundi. Kwa hiyo kutakuwa na mtoko wa watu wote wanamuziki na wapenda muziki wa dansi. Kwa hiyo nikafikiri jambo hili ni kubwa, na ndio maana leo hapa nimeongozana na baadhi sasa. Tumewateua wanakamati kutoka kwenye tasnia yenyewe, na wenyewe waje watuunge mkono. Ndio maana wamejitambulisha hapa magwiji akina Msumari, wamekuwa kwenye hii game kwa muda mrefu. Mkongwe, mwandishi wa habari mkongwe Issa Michuzi yuko hapa naye kutupa mawazo kama Baraza la Sanaa Taifa Faraji. Tuko na katibu wa Chamudata Bwana Kibiriti yuko pale, Robi Chacha mwandishi mwenyewe nguli na mpenda muziki wa dansi yuko hapa. Lakini sio yote tu, tuna mwandishi nguli wa mambo ya muziki wa dansi ndugu yangu Mdoe naye yuko hapa. Kwa hili jambo hili litafanyika mwakani mapema tarehe 1 mwezi wa pili 2025 pale Leaders Club. Sasa hapa ninyi mnaweza kuwa ni wataalamu wa hashtag, wengine mnaweza mkasema ni kadansela mama. Kwa nini tusianze na nguvu ya mama, na ameenda anafanya kazi nzuri? Wengine mnaweza mkasema ni dansi la mama, wengine mnaweza mkasema rumba la mama, wengine mnasema sebene la mama, lakini yote hayo yanakwenda kwenye tamasha la muziki wa dansi Tanzania. Sasa hii ni habari ambayo tunawaletea Watanzania wapenda muziki wa dansi. Maana yake nini? Tunahitaji hata vijana sasa waanze kuchukua nafasi kujiunga kwenye mabendi mbalimbali yanayofanya muziki wa dansi ili kuhakikisha kabisa muziki huu ambao ni tunu ya taifa letu la Tanzania haupotei. Mwaka mpya unaanza na sisi Baraza la Sanaa la Taifa tunataka tuanze kwa kishindo.
Tumeshuhudia miaka ya nyuma kumekuwa na matamasha mengi sana. Wasema kuna tamasha la Wasafi, tamasha muziki mnene, kuna mafiesta, matamasha makubwa kama hayo yamekuwa yakifanyika, lakini kuna tuzo za muziki Tanzania, kuna tuzo za filamu zipo, lakini eneo moja ambalo tulikuwa bado hatujaweza kuweka nguvu. Sasa tunasema mwaka unapoanza 2025 twende kwa kishindo kikubwa. Kwa hiyo hawa wote wametoka kwenye industry, tukafikiri kwamba Baraza Sanaa la Taifa waje watuunge mkono kuhakikisha kwamba jambo hili mwaka tunaenda kuanza kwa vishindo na tamasha la muziki wa dansi tarehe 1 mwezi wa pili 2025 tukutane pale Leaders Club. Asanteni sana kwa kunisikiliza.